Hello Tanzania, hello Dar es Salaam, hello Afrika Mashariki na Kati, popote mlipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibuni sana tuzungumze yale ya kimichezo kama ilivyo ada kwetu Mpenja TV. Kila itwapo leo ni siku ya kuyajenga na kuyazungumza yale ya kimichezo. Kubwa leo kwenye anga la kimichezo tunafahamu draw ya ligi ya mabingwa tayari imekwisha kuchezeka. Tunafahamu kundi ambalo Simba anakwenda kumenyana na kundi ambalo Young Africans anakwenda kumenyana pamoja na wapinzani wao. Nimekaa hapa kwa ajili ya kupitisha kwenye mitandao ya kijamii tufahamu ama tuone reaction ya wanamichezo baada ya kufahamu makundi haya, upinzani utakuwaje, kupata maoni ya wadau kunako mitandao ya kijamii hususan Instagram, ambapo kwa mpira wa Tanzania kwa kiasi kikubwa huko ndiko maoni yanapotoka na wengi wanazungumza mengi huko kueleza kile ambacho wanakiona kuelekea michuano hii ya kimataifa. Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Udhamini na nguvu ya kutosha tunapoona Vunja Bei ambao ni uuzaji wa t-shirt, mashati, jeans, kiujumla nguo kali, viatu, jezi za Simba, Yanga, Singida Fountain Gate pamoja na Namungo FC, the Southern Killers pia unapata kwao. Achimwene safari, safari za Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam pia kwa uaminifu mkubwa. Fika Mabibo kwa ajili ya kupata huduma nzuri ya Achimwene Safari. Karibu. Na kwenda kuanza kwa wekundu wa Msimbazi, Simba, ambapo Simba kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wameweka artwork pale ikiwa inaonyesha timu ambazo wanakwenda kukutana nazo kwenye michuano ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Simba anakwenda kumenyana na ASEC Mimosas Ivory Coast. Yuko pia hapa na Wydad Casablanca pamoja na Jwaneng Galaxy. Hawa tunawafahamu kutoka Botswana. Kwenye comment wana michezo wanazungumza nini? Wacha tusome hapa. Yuko ambaye ameandika wenye imani Simba itaenda robo finali, gonga like hapa. Anaitwa MC Willy Hard. Official Rhymes anasema hawa mbona wote tunawajua na tushacheza nao, mambo yetu ni yale yale, kwa Mkapa hatoki mtu. Three Paula Kajala anasema kama uamini tunatoboa, gonga like hapa. Paula Kajala huyo naye amekuwa sehemu ya wanamichezo. Robertinho Oliveira pia ameweka emoji ya ngumi 100% mpira na kombe dogo. Tafsiri yake utanisaidia mwanamichezo kutafsiri amemaanisha nini. Husna anasema inshallah hadi finali. Stemedi anasema safari hii mpaka finali wanangu wana Simba. Kamaliza hivyo. Mwingine anaitwa Bopa anasema we Galaxy na Wydad wamejichanganya, ni mwendo wa kisasi tu, mnyama mkali nguvu moja. Kerry Mastori anasema mwaka huu hadi finali. Nice Musha anasema gonga like hapa mwana Simba, kama unaamini raundi hii tunatoboa nusu finali, gonga like hapa tujuane. Yupo pia anaitwa Bless D anasema kama una imani na Simba robo finali inahusu, haya tujua. Steve Yanga Official anasema licha ya kupewa kundi la kike lakini hamtoboi. Haya, mtani huyu amekuja kama jungu ama utani wa jadi, kama ambavyo tunafahamu kila siku utani wa jadi ulivyo. Anaitwa MC Abra amesema wenye imani Simba itatoboa, dondosha like hapa, ni maoni yake. Msuluhu Jomi anasema kisasi chetu cha Jwaneng Galaxy na Wydad Athletic vipo pale pale. Kiufupi ni kwamba ukiziangalia comment, kuna comment ya Khalid Chukuchuku, kaimu afisa habari wa KMC ameandika best luck mnyama. Na zipo pia comment za watu wengine wakubwa wakubwa wakiwa wanaitakia Simba kila la kheri, kila mtu ameweka maoni yake hapa, lakini kwa asilimia kubwa kwa wana Simba wamefurahishwa ama wameonyesha kulipokea kundi hili vizuri na wameona matumaini ya kupasua kwenda hatua nyingine yatakuwa ni makubwa na inawezekana, kwani tangu Simba imeanza kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kufika hatua ya nusu fainali imekuwa ni changamoto ama ni ndoto ambayo wao wanaitamani sana. Hapo ni kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, lakini sijamaliza. Nataka nipite kwenye ukurasa wa meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally kidogo tu, naye ameweka tambo gani pale. Kuna picha amenyosha mkono hivi namna hii, akiwa kwenye press, amevaa suti safi, ameandika tumeliona kundi letu, tukutane robo finali, Simba, Wydad, Jwaneng Galaxy, ASEC Mimosas. Kwamba yeye tayari anaona Simba ikipasua kutoka hatua ya makundi na kwenda hatua ya robo finali. Kwenye comment wako ambao wameandika pia machache. Huyu anaitwa Msagwa anasema mpira hauchezwi kwa kuongea. Sawa, ni maoni yake, amesema hivyo. Brown anasema wakali wa hizi kazi wala hatuna shaka, hii imeenda. Amemaliza. Hawa Galaxy watasema Walitutoaje msimu ule? Anaitwa Samson ameandika hivyo. Mwingine aliyeweka maoni yake hapa anaitwa Rhymson anasema huyu Wydad simuogopi, ananijua vizuri, chupu chupu, hao mabwege wengine sawa na hevu tu, nishapita. Kiurahisi kabisa, yeye akiona ni kundi ambalo yeye alimsumbui. Huo hapa ni kwenye ukurasa wa meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally, na ni kwa upande wa Simba kwenye kile ambacho wametaka kuzungumza ama wanakiona kitawafaa na wamechukulia kundi hili kwa namna gani. Twende kwa wananchi Young Africans, wao wanazungumza nini? Instagram hapa unaingia Yanga, tukaangalia nao maoni yao kile ambacho wanaweza kutueleza. Kundi la Young Africans kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika takimenya dhidi ya National Ahli kutokea Misri, Sierra Belouizdad kutoka Algeria na Medeama SC kutokea Ghana, na Young Africans akiwa hapo. Wameweka artwork hapo kwenye ukurasa wa Instagram. Tusome maoni hapa tuone wanamichezo wanazungumza nini. Yuko huyu anaitwa MC Willhard anasema huu ndio wakati wa kuishangaza Afrika. Watuambie mapema kama kuna timu nyepesi kwenye kundi letu, wasingoje tushinde kwanza. Sawa. Tumefuzu sisi na Al Ahly. Kuna mtu ameshalitamatisha kabisa. Anaitwa Mr. Mwanya. Mr. Mwanya ameshalitamatisha kabisa, ameandika tumefuzu sisi na Al Ahly kwa herufi kubwa akiwa ameandika hivyo. Anaitwa Mwali Miss JR anasema hapa tunamhitaji Mungu kuliko wakati mwingine wowote. Yeye akielekeza zaidi maombi yafanywe kwa wingi kuliko imani ya kwamba wanakwenda kupita kwenye hatua ya makundi. Jafet Saini anasema daima mbele nyuma mwiko. Amemaliza. Anko Zumo anasema kama kutakuwa na mafataki yao na mimoshi uwanjani, hao wadogo sana kwetu. Yaani kama hakutakuwa na mafataki ama na moshi, basi watakuwa ni wadogo sana kwao. Yuko pia anaitwa Miss Irene anasema mseme mapema kiboko ni nani, hamkawii kusema tumecheza na timu mbovu. Kwenye kundi hili mseme mapema kiboko ni nani? Wananchi wanauliza, msije mkasema oh, ule kwa mbovu, ule kwa mbovu. No, no, no. Wananchi wanauliza mapema wafahamu. Castilla Movies anasema msimu uliopita tulifika finali wakasema tupo kombe la losers. Mara tumecheza na vibonde. Mungu si athumani, msimu huu tupo makundi ya kombe wanaloliita kubwa. Inshallah Mungu anaenda kuwajibu msimu huu. Tutawajibu kila swali walilouliza msimu uliopita. Ameandika komenti yake hiyo kiuandamizi kabisa. Anayefuata anaitwa Kariakoo, anajiita hivyo Kariakoo. Msijali nyinyi wababe, mtapiga Al Ahly nje ndani, mmeatimba. Huyu ni mtani, ameweka komenti yake. Kuna comment pia hapa ya meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe, ameandika tunaam kwa herufi kubwa. Hapa hapa tunaingia kwa Ally Kamwe kusoma ama kufahamu kile ambacho yeye amekiweka. Ameweka artwork pale ya group ya picha group stage na ameandika kama ifuatavyo. Kundi D, hakuna ubishi. Hii ni kundi dume kweli kweli. Yupo bingwa mtetezi Al Ahly, yupo Belouizdad kutoka Algeria, pia Medeama kutokea Ghana. Ni msimamo wetu kuwa Young Africans hii nafasi nzuri kwetu kwenda kuipima projekti yetu ya michuano ya kimataifa. Ni nafasi nzuri kwetu kuipima quality ya kikosi chetu dhidi ya timu zenye quality kubwa. Ni nafasi nzuri sana kwetu Young Africans kwenda kuitangaza vyema klabu yetu kwenye michuano ya kimataifa. Siri yetu ya mafanikio ni kilele, kuungana na kushikamana kwa pamoja kama taasisi. Kila mtu akicheza vyema kwenye nafasi yake inawezekana. Mwisho akamaliza kusema daima mbele nyuma mwiko. Ni kwenye ukurasa wa Instagram wa meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ally Kamwe amelitamatisha kwa kuandika hivyo. Nimekupitisha kwa mitandao ya kijamii kufahamu reaction ya wanamichezo kwa baada ya kufahamu makundi na wapinzani ambao Simba na Yanga wanakwenda kukutana nao. Huu ni mwanzo, bado tuna mlolongo mrefu sana kuleteana taarifa na tathmini pia, pasina kusahau pia maoni ya viongozi wa timu hizi wanazungumza nini kuelekea michuano hii ya ligi ya mabingwa, nani anamtaka nani, wamepokeaje, na mashabiki pia kufahamu maoni yao kwa kile ambacho wanaweza kutueleza chenye ubora na wenye kiwango sambamba na vile ambavyo wanaviona vya kimataifa. Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba, hii ni Mpenja TV. Ndio tunaanza ukurasa wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Bado zinakuja taarifa nyingi exclusive kibao na vingi ambavyo unatamani kuona na kusikia, vyote tutavipata hapa Mpenja TV. Salia na sisi, asante na kwaheri.